Kwa jina naitwa Adam Kinyota, tunatokea Mbagala, vijana Chaitambi Blandi. Tunashughulika na masuala ya ngoma mkinda au kama vanga. Kilicho ni sapoti kuingia kwenye masuala haya ya ngoma au kuwa kama manager, naweza kusema ni ibilisi niliyekuwa nayo na kazi jinsi nilivyokuwa naiona kazi inaenda vizuri, tunaitwa sehemu mbalimbali kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo kanishawishi niandae timu hii ya Chaitambi Brandi ambayo tupo nayo na tunapatikana Mbagala. Na sio ngoma hii tu, tuna matarumbeta. Ukituhitaji una labda una shughuli ya matarumbeta, basi yote tunazo ngoma hizo. Ukiachana na umeneja kwenye timu hii au kikundi hiki, na fani nyingine ni bodaboda. Bodaboda ukija Mbagala unanipata. Nikiwa kama kwenye kazi hii tupo muda wa kazi, basi huwa utanikuta napiga ngoma ndogo au napiga nyanga pale endapo labda atakosekana yule mwimbaji wetu, basi mimi utanikuta nipo kwenye fani hiyo. Kwa kumalizia tu, kwa mtu hakituhitaji ataingia mtandaoni atatutafuta kwa jina la Chaitambi Brandi, basi akiingia TikTok atatukuta, video zetu atazikuta, video mbalimbali.
Kwa majina naitwa Rajabu Juma Ndambwe. Ya, mimi nashughulika na biashara za bodaboda, lakini vile vile nashughulika na fani kama ngoma za asili hivi. Na kila kitu mimi ndo naenda kama producer. Kama ukisikia Pacheco Midundo ndo namalizia mimi, Dogo Loja, Rajabu Ndambwe au Baba Amina. Tofauti na ngoma kubwa naweza nikashika manyanga, nikawa kama kilenga, nikawa naimba yani. Yaani sipendi yani ule unyonge yani. Napenda sana kujishughulisha yani kama ngoma hivi. Lakini vile vile ukiachana na hizo ngoma, kilicho ni support kuingia huku, kuna furaha tunayopata, maana kuna vipaji vingi sana yani vilivyonigusa. Yani hivyo nikiona vipaji vingi yani mimi mwenyewe ndio maana kikanisapoti. Na vile vile ukiachana na hivyo, kakaangu mkubwa kabisa yeye mwenyewe ni mtu wa ngoma za asili, anapiga ngoma za asili zozote, sijui tokomile, sijui kitu gani kitu gani. Mimi mwenyewe yani hivyo nimejikuta nina fani yani nyingi, yani ngoma yoyote hainishindi yani.
Kwa majina anaitwa Rashid Ali Ngauna almaarufu Balu. Tumekuja kwenye sherehe ya dada yetu kuja kumpa sapoti maeneo ya Kitonga. Mimi nikiwa kama kilenga wa bendi ya Chaitambi Brandi. Siku ya leo mashabiki zangu nimewaandalia vitu vingi. Nimewaandalia vitu vingi na vitu vizuri, nyimbo nyingi na nyimbo nzuri. Kwa hiyo watafurahi. Nikiwa kazini kwangu, nyimbo ambayo nimeipenda kuimba, lakini ni siri unajua. Kwa hiyo ipo siri, yani siri ya moyo wangu. Kwa hiyo ukiona nimeimba nyimbo kwa shamla shamla, nimefurahi nini, basi ndio nyimbo ambayo imenigusa kwenye moyo. La kumalizia ndugu zangu, hizi ni bendi. Umeona? Usiseme kwamba ukiwa kwenye bendi labda unapiga ngoma kwamba utaonekana muuni sijui nini na nini. Hizi ni bendi, kila mtu ana akili yake kwenye kichwa. Kikubwa kuelewana, kikubwa kushikamana, kikubwa kuheshimiana. Hayo ndo mambo makubwa kwenye bendi. Kutokana na tabia. Kwa sababu kila bendi ina tabia zake. Kama mara ya kwanza tulivyoelezea kwamba sisi tuna bendi lakini bendi ina viongozi. Kwa hiyo tunakwenda kwa wanasema sijui ndo protocol sijui ndo nini, yani sheria kwa utaratibu kwamba bwana imetokea hivi basi unafanya hivi, imetokea hivi unafanya hivi. Lakini ikiwa kama hivi namna gani vipi, majambo mengine yanakuwa sio. Kwa hiyo mambo kama hayo yanatokana na tabia za kila aina ya bendi. Ndio maana kuna wengine wanachukuliwa na wauni, kwa sababu unaweza kwenda kwenye shughuli ya mtu ukafanya shughuli, lakini mwisho wa siku ukaanza kugombana na yule bosi wako, yani alokualika, bwana iko hivi iko hivi, mara hii ngumi mkononi. Kikubwa ni maelewano tu, bwana tumefunga shughuli, mkataba wetu unasema hivi unasema hivi, shughuli inaanza muda huu inaisha muda huu. Basi inatakiwa kwamba itapoanza itavoisha ndo muda tulioupanga. Ikizidi hapo ni kuongea maongezi mengine. Lakini kuna mwingine sasa atachukulia mimi nishalewa, nishavuta bangi, kwa hiyo tena au niambie chochote, muda ushaisha, nipe langu niondoke. Kwa hiyo matatizo yanaanza kama hivyo. Kwa hiyo mambo ya kuchukuliana wauni kwenye mabendi Ni kutokana na tabia za bendi jinsi walivyojizoesha. Ili mteja aingie kwenye naniliu mkataba wetu, manake ni anapotupigia simu tunafunga tu mkataba kwamba masharti yako hivi, masharti yako hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Ina maana kikubwa zaidi ni kwamba sisi tuna kitu kimoja kinaitwa advance. Yaani tunapofunga shughuli basi tunavyoongea na wewe unatoa advance, unafunga shughuli, unakuwa umeingia moja kwa moja kwenye
Matola TV, ulipo tupo.